Rahmani Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillahi ala kulli hal, wassalatu wassalamu ala sayyidil jamal wal kamal wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Tuendelea kufurahisha ndugu zetu na akhawati wetu na ashabi zetu na majirani zetu na wapenzi wetu wote ambao kwamba watushangilia katika chaneli yetu hii, katika kutuangalia. Tuwaambia hakuna kitu kikubwa duniani kama wasia, tena wasia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasia kutoka kwa wazazi wako wawili au kwa walimu zako au kwa wanaokushinda kwa mambo wakakupa wasia, wallahi ni muhimu sana. Ndio tutasema kuna mfano wa Kiswahili wakwambia, asosikiza la mkuu huvundika guu. Je, kuna mkubwa zaidi kuliko Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? We uitie kiburi chako na hamnazo zako, waambiwa shika wasia hunu kama hutaki. Wasia wa leo ni waendelea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa i'ta'u man haramani. Mwenyezi Mungu amwambia kumpa ule ambaye kwamba anikoseshao. Manake Mtume ampe mtu ule ambaye kwamba yeye asompa. Ni uzito, wallahi ni uzito sana. Mtu hakupi wewe umpe wewe, lakini kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa si zito, sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisifiwa kana khuluquhu alquran. Mtume ni Qur'ani mzima ile aliyomo ndani yote ameyafuata, maamrisho yote ameyafuata, aliyokatazwa yote Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyawata. Leo tuko katika kifungu kizito, Mtume aambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumpa ule mtu ambaye kwamba amkoseshaye. Wallahi ni uzito. Lakini pamoja na yote, na Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambie ummati wake, wa'ti man haramaka, mpe ule asokupa, ule anayekukosesha ndio wewe umpe. Hapa hunu ni mlango mzito, tena mlango mzito sana, wallahi ni mlango mzito. Lakini kuna mfano wa kwambia kun sabaqan li hadha almajal, kuwa na wewe mwenye kushindana katika mlango kama hunu, na uingie katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwambia wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisin, tushindaneni. Yeye mtu hakupi wewe umpe, na ukiweza hili basi wallahi umeingia katika mlango mkubwa wa akhlaq. Kumpa mtu asokupa ni sahaba alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hadithi Abi Huraira annahu qala suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nasa aljanna. Akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni jambo gani ambalo kwamba litawatia kwa wingi watu peponi? Waqala sallallahu alaihi wasallam taqwallahi wa husnul khuluq, kumwogopa Mwenyezi Mungu. Ndio huku Mwenyezi Mungu akwambia Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Mwogopeni Mwenyezi Mungu, muangalie katika kiyama mmetanguliza nini. Akhlaq ni kuweza kumpa asokupa. Kisha katika hadithi hiyo ikaendelea, wasuila an akthari ma yudkhilu nasa annara faqala alfam walfarj. Na jambo ambalo kwamba litawatia watu motoni kwa wingi ni alfam. Ihfadh lisanaka, hifadhi ulimi wako. Ulimi hunu ndio utakutia peponi, ulimi hunu ndio utakutia motoni. Akasema ni alfam moja itatia watu motoni, walfarj nao ni tupu, huku kuzini na kutembea tembea na kutanga huku na huku ni moja ambao kwamba walitawasababisha watu waingie motoni. Tabia mzuri ndio kitu kizuri sana. Hata kuna mfano waambiwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita mahala, ikapita tusi, watu wakaisifu sana kwa mara kwanza. Ikapita tusi, watu wakaitukana sana. Basi Katika baada yake akaulizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile umesema atapata kadhaa na huyu atapata kadhaa. Akasema ule mtu ambaye kwamba aliopita hapa mkamsifu mkamsifu mkamsifu, huyu atapata pepo kwa sababu ya ndimi zenu kumsifu kwa tabia yake mzuri, na huyu ambaye kama ule mtukana, huyu atakwenda motoni. Basi inshallah ya Rabbi, Mwenyezi Mungu na sisi atatufanyisha tuwe na tabia mzuri, tupanane na tuwape wale wasotupa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.